Vido. Tumewasili, niko na ndugu yangu tajiri. Safari nataka nianze kuwa nakula hela za BABALEVO.
Ah, sitaki huo
Ushakula hela zangu sana BABALEVO, si uache na mimi sasa.
sitaki huo ujinga.
Kwa maana kwamba BABALEVO sasa hivi tajiri.
Saizi ni tajiri, nipe hela.
Sitaki huo ujinga. Mwambie tu kwamba neno sitaki huo ujinga.
Kwamba
Sasa mbona kama begi lako kubwa sana BABALEVO?
Yes, mimi naenda nyumbani. Kigoma ni nyumbani. Kwa hiyo lazima nibebe vitu vya kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki.
na nimetoka kumwambia nimeshuka kumshusha kwenye gari zito.
Wengine wanaenda kufanya show, mimi naenda nyumbani.
Kama vitu gani?
So home.
Na kwa umewabebea watu zawadi.
Kuna vitu vingi ambavyo nimebebea washikaji zangu na vitu kama hivyo. Kumbuka najenga kule. Kwa kuna baadhi ya material.
Kwa hiyo umebeba misumari huko.
Kuna material.
Vitu vya mabati.
Kwa vile baadhi ya material yako humo ndani.
Usikute mabati kayakunja pia yako BABALEVO atabili.
Hautamani kwenda kuona nyumba ambayo BABALEVO aliwaambia ibomolewe ijengwe?
Ndio naenda. Ndio naenda.
Naenda kuangalia.
Nenda sasa kuiona ile nyumba. Kama vipi tunampiga tena fundi chini. Tunatafuta mkandarasi mpya.
Kweli. Hiyo ni kweli. Na mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, moja kati ya vitu anaweza kuvifanya ni kwenda kumfukuza kazi mkandarasi.
Hujatamani Shisha kuchangia hata mifuko kadhaa ya cement au hiyo ni obvious?
Ana hela sasa hivi.
Si huo ujinga ndo sitaki.
Kwamba nikupe tena hela na hela ulizo.
Unaona fikiri ananichangia, naingia kwenye pochi nachukua. Ikishindikana password yake naijua, kwa naingia kwenye simu yake au kwenye pochi nachukua na nini, naenda kule. Naenda natoa.
Nishabadilisha password sasa hizi uipati tena mbwa wewe. Anachukua sana hela zangu kwa kweli, BABALEVO sio mtu mzuri. Hivi mimi nashangaa mpaka leo bado anakula hela zangu, yaani haoni aibu.
Sasa hivi ina ubaya gani?
Wakati mmetoka mbali mmekaa nyumba moja.
Yeye ana maisha mazuri. Mungu alishamsaidia kunizidi. Kwa hiyo ina ubaya gani mimi kwenda kuokota? Naendelea kuokota. Na nitaokota mpaka siku naona either nitangulie mimi au yeye.
Sasa hizi na mimi
Ni maokoto.
BABALEVO alisema siku nikifa atalia hapa. Yaani hata amini atakuwa atazikwa na mimi. Ni kweli.
Yeah.
Unaamini anakupendea hela zako au?
BABALEVO mimi ni mshikaji wangu sana.
Mimi simpendei. Tumependana, mimi na Shishi tumependana kama hatuna lolote, si lolote si chochote.
Kwa kweli mpaka sasa. Kuna undugu wetu.
Yaani ingekuwa ni kumuoa ningeshamuoa muda mrefu. Sema sasa niona ni bonge. Bwana hapana.
Shisha, unakumbuka nini Kigoma kwenye show zako?
Wewe ni mcheze wewe unaki.
Kwenye show zako zote ambazo umewahi kufanya Kigoma, kipi kinachokukumbusha kule?
Kwa kweli vitu ni vingi Kigoma, watu wana vibe na wana upendo sana. Kwa hivyo nakumbuka sana migebuka. Ndio nataka nikaile, nishawapigia simu kabisa mapema kwenye ile hoteli tutakaofikia kwamba nikute mgebuka wangu na ugali line. Yes.
Kuna video zinaonekana BABALEVO ulikuwa ndio mwapokea wasanii kwenye ile walifanyaga ngoma ile katu.
Yeah.
Kitigite.
That's true.
Ile ulikuwa umekaa kwenye gari unaongea sana pale, ulikuwa bado ndio unajitafuta.
Ile video nimevaa nguo ya kaki. Sio Kigoma. Ile ni tunaenda Dodoma.
Oh.
Ile ni Ruge Mutahaba marehemu atupeleka Dodoma. Sasa mtu huna nyimbo utafanyaje? Ngoma za kupiga huna. Inabidi upige poropoto.
Nimeikumbuka baba.
Umeipalisha tukafika tukasimama Morogoro, tukaenda Dodoma.
Wakasimama Morogoro. Ndugu yangu sema
Tulialikwa Ikulu pia nakumbuka hiyo.
Na tulikuwa mara kwanza kuingia Ikulu.
Ya Dodoma. Kwa mara yangu ya kwanza lakini nani?
Bebe Bonsafa.
Huyu ni security wa Nandi.